Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Unahitaji kunifuatilia YouTube, basi andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa, kisha subscribe na kushare, comment maneno ya utukufu. Tunaomba unapoingia basi ili upate kufuatilia kitu ambacho kinaendelea, subscribe pale. Ukishamaliza pale, basi unaweza kucomment maneno yako ya utukufu. Kwa nini tunapoenda kwa waganga tunasema mganga na kushukuru sana, lakini kwa Mungu hakuna Mungu, hakuna Mungu. Tunaanza kusema hakuna Mungu, tunaona Mungu hafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Yawezekana uko mahali hapo umekata tamaa. Jioni ya leo kuna ujumbe, jioni ya leo kuna neno la uzima. Jioni ya leo tumeleta habari njema za Yesu Kristo. Ni kutubu dhambi kumaanisha kuacha tu. Umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante sana wakati kama huu tunapoingia kulisikia neno lako. Bwana Yesu, tuwezeshe, utufungue macho ya rohoni na masikio ya rohoni tupate kulisikia neno lako. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kichwa cha somo kinaitwa hivi: Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni. Wewe uliye YouTube unaweza ukaandika Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni. Paulo, maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume sura ile ya 28 mstari ule wa 3 mpaka wa 6 huko kama sijakosea. Yanasema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka wakatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, japokuwa ameokoka katika bahari yake, haimwachi kuishi. Lakini yeye Paulo akamtukusia motoni. Maana yake watakapoona umeokoka, ndugu zako, marafiki zako watakutafutia visa na mikasa ili upate kuanguka kiwokovu, ili upate kumwacha Yesu. Watakuletea kila roho, watakuletea tamaa za kila namna. Watu wakuambia Mungu, Mungu gani haokoi, bora umwache Mungu na wewe utamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwacha Mungu kwa visa vya hapa na pale, utamwacha Mungu kisa mali, utamwacha Mungu kisa maisha yamekuwa magumu, utamwacha Mungu kwa sababu ya watoto ni wagonjwa. Hebu ona, Paulo akakusanya mzigo wa kuni. Maana yake yalikuwa ni maombi yasiyokuwa ya kawaida, lilikuwa ni neno. Mtumishi wa Mungu akaachilia neno la Mungu, watu wakasema huyu ameua miungu yetu, huyu anaomba, sisi mambo yetu hayaendi, ngoja atakufa. Lakini yeye Paulo akasema hapana. Wakasubiri mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mbona huyu tunamloga kila siku lakini bado anaishi, mbona anatembea, mbona anaozungumza? Yawezekana na wewe hapo wanakuloga kwenye biashara yako, wanasubiri ufunge biashara, wanakuona kila siku unafungua. Unajua Mungu hashindani na wanadamu, si kanuni ya Mungu ni ya kushinda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watakuja wataogea mahali unapofanya biashara, ananuiza, anasema fulani asiuze. Wanashangaa kesho unauza. Wanajiuliza, au huyu mganga alinielekeza vibaya. Anarudi tena mara nyingine na nyingine, anaona unasonga mbele. Wanasema mganga anamfariji, anasema wewe atakufa tu, tena atakufa kifo cha kushtukiza. Subiri mtu anayekufa hafi, subiri mwisho homi na mkamata yeye adui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumwamini Mungu. Ukishamwamini Mungu basi unabatizwa. Ukishabatizwa umempokea Roho Mtakatifu ambaye hana michanganyo, hayuko kwenye mafuta, hayuko kwenye maji, hayuko kwenye keki za upako. Ni neno tu. Leo tunalishindwa hili neno. Paulo.
Kusanya mzigo wa kuni, wakaanza kujadili, wakasema tutakukomesha wewe, si unajifanya umeokoka, ngoja uone, nitakwendea kwa mti mkavu. Sasa tutaona mti mkavu na Mungu. Haleluya. Wanasubiri mti mkavu, mti mkavu. Anaenda tena siku ya pili, we mti mkavu, ninataka nimwangamize huyu kabisa, asiuze. Hivi wewe unataka asiuze, wewe ni nani? Anataka asiinuliwe, wewe ni nani? Unatuma maroho watoto wake wafeli mitihani, unatuma maroho ndoa yake uwe na migongano. Ninauliza mwanadamu, wewe ni nani? Ninauliza wewe shetani ni nani? Paulo akakusanya mzigo wa kuni, akasema huyu nitamwendea kwa neno, nitamwendea kwa moto, nitamwendea kwa nguvu, lazima tu anguke, lazima mwachie kwa jina la Yesu. Wakasubiria, wasema hapa, sisi ndo wakuu wa miungu, nimekwenda nikakuletea jini makata, nakwambia litamuua, nakwambia atakufa. Subiria mtu afe kwa ajali wapi? Subiria utamwona kanyong'onyea, mwenzako ndo anafurahia, alafu anajifanya kujirudisha. Shetani waga ni wajabu sana, eti anakuja anakuuliza, lakini wewe una amani? Sababu na wewe huna maarifa mama, baba, kijana, tumia maarifa, mtu asikujua kiundani. Anakuja na kuuliza, yani mimi nimeoa, kumbe anataka akutege ili mpaka useme siri zako zote. Anaanza, yani mimi hii wewe acha, yani mke niliyomwoa huyu, ayayayaya, wewe mke wako amani ipo. Sasa ili upate kusema kwa kweli, wanawake wa siku hizi sijui mmekwenda mkarudi, ili akienda kula anasema nimemfanikisha. Mwingine anakuja na kuuliza biashara siku hizi ngumu, yaani wewe unaonaje? Mbona wewe kuona kila siku, mimi jana sikuja, naona anza kutiririka. Yeye kweli ninauza, yaani nilikuwa nauza 200,000 300,000, siku hizi nakomea 50. Anakutega ili akunase. Kwa hiyo jizuie mama, jizuie kijana. Paulo alipokuwa ameukusanya huo mzigo wa kuni, wakakaa vikao vyao kusubiri mapepo ambayo wameyatuma kwa Paulo. Waliposubiria sana, wakaja wale maadui wanamuuliza, huyu ni Mungu? Unaona sasa, mwanadamu tena anaulizwa eti huyu ni Mungu. Yawezekana uko mahali hapo najiuliza, mimi mbona mambo haya fulani, urafiki usiokuwa na chanzo na nani, unamkaribisha rafiki, rafiki anapanda mipaka, mipaka inaisha, rafiki mpaka anapitiliza chumbani unakolala, anakujua kiundani zaidi. Kwa nini usimkusanyie mzigo wa kuni? Kwa nini usimwachie neno la Mungu ukamwambia haiwezekani, maisha yangu ndoa nilipewa na Mungu. Mwanadamu ni nani mpaka avuke mipaka? Mwanadamu ni nani mpaka niwekee mipaka, anijue biashara ninayouza, faida ninayopata? Kataa kwa jina la Yesu. Lakini leo sasa tunawakaribisha. Sawa, rafiki awepo, lakini mipaka asivuke. Masuala ya kupitiliza kutaka kujua eti mwanao kafeli, mtoto wako kawa wangapi, na wanaanza kutiririka katika wanafunzi sijui 200 na ngapi, mwanangu amekuwa watatu. Yeye anatoka hapo amekunja sura, anamwendea kwa mganga, anampigia roho mtoto na kata, anashangaa na kuambia shule alikuwa anaamka saa 12 anawahi, siku hizi mpaka mshikiane fimbo. Ni wewe kinywa chako baba, ni wewe kinywa chako dada, ficha katika methali yako. Maandiko anasema kuficha jambo ni utukufu. Sasa wewe unatiririka, unatiririka, unatiririka. Mume wako siku hizi amepata kazi, amepata kazi. Kwa nini usimkusanyie mzigo wa kuni huyo anayekuuliza? Unaenda mbele za Mungu unasema, Baba, huyu anapokujaga hapa ananiuliza maisha yangu, ninatuma damu yako ya thamani Bwana ikafunika kila mahali atakapoenda kwa waganga wa kienyeji, kila maneno atakayoyazungumza ninafuta kwa damu ya Yesu. Atakapolitafuta jina langu asilione kwa waganga, asilione kwa wachawi, atakapopiga ramli akutane na moto kwa jina la Yesu. Utamwona hata rudi tena, harudi. Mimi nawaambia harudi. Lakini leo shetani ametuzidi uwezo. Paulo wakasubiria aanguke. Paulo huyo ukisoma katika nani kule, Paulo alikuwa muuaji sana, alikuwa ni agent mkubwa wa shetani. Hivyo Paulo alipoijua kweli akasema hapana, Mpate kuweza kuzipinga ila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unaona, vita vyetu ni vya rohoni, hatupigani ngumi. Tukisoma katika Timotheo anasema ninapiga ngumi si kama nipigavyo hewa, inaingia katika ulimwengu wa roho. Piga, unapopiga maadui na mpiga kweli kweli. Sasa leo ni mimi nashangaa watu wanaokoka, nakwambia unafuatilia na shuhuda za watu. Yaani mtu unaokoka unatengwa na familia. Unaokoka watoto wote wanaochukuliwa, unabaki kama zezeta. Unaokoka huna hata pa kulala, unalala stendi. Kwa nini hatujamwacha Yesu? Kwa nini hatujamwacha? Lakini wewe unataka leo leo, mtumishi niombee, nimekuona YouTube unahubiri, kwa kweli nimebarikiwa, nataka uniombee. Sasa nikiomba hapo hapo napokea. Na nataka, yani mimi nasumbuliwa na ndoto chafu, yani kutwa nzima, lakini mimi wao nakuja na wauliza, Roho Mtakatifu hebu nisaidie. Huyu kweli anatoa sadaka huyu? Mungu anakuambia ni mwizi mkubwa. Unamwibia Mungu sehemu ya 10. Waulize wachawi, wanakwambia mtu anapoiba zaka na zabihu, fungu la 10, anasema kule kuzimu tunamuona. Yaani anatembea na giza. Sisi wanadamu unajua tunasemaga ninaenda kutoa nimtolee mchungaji. Wewe mchungaji wako pembeni unamtolea Mungu wa mbinguni. Lakini tunashindwa. Wajiulize kwa nini Mungu atake vitu vidogo? Kwa sababu amesema kwenye 10,000 fungu la 10 ni 1,000. Na unapungukiwa nini? Kwa nini asisema mpe 9,000? Lakini wanadamu tumekuja kuwapangia wanadamu paa 200,000, paa milioni, paa sijitoa. Toa imekuwa toa. Na mtu Biblia naye sijajui kuisoma. Biblia hii uisome ujue na utoaji. Yaani imeonyeshwa usipotoa unapata laana. Masikini mahela yote anaenda kuyamwaga kwenye mafuta na maji na keki za upako. Hakuna mtu anayekwambia mwanamke vaa vizuri, mwanaume ale vaa vizuri, milegezo ni dhambi. Leo watu wanaingia na vimini na kuambia we acha tu. Kanisa la leo limekwisha. Kanisa la leo tuko uchi. Yaani mtu haoni ajabu kuvaa kinguo cha kikahaba eti anaingia kuwahi ibada kweli. Hivi unajiuliza, na Mungu kweli alikuwaga uchi hivi? Kwa nini tusifunge maumbile yetu, tusisitiri? Maandiko katika Wakorintho huko anasema msalipo na mfunge vichwa vyenu, lakini watu leo tunaingia na manywele yetu eti tunamwabudu Mungu. Yesu jamani, Yesu shuka, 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 shuka. Anashuka wapi? Anashuka wapi ambapo Mungu anaweza kushuka? Ndiyo maana ndoto chafu zinatusumbua. Mafarakano kwenye ndoa yaishi ni dhambi. Dhambi. Kikuturia cha umu utafikiri watu wanaojiuza eti anawahi kwenye ibada. Yaani tumeona kuvaa uchi ndo fashion.